Ebana, mambo vipi? Ni kukumbushe tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Pia na we ambaye usha subscribe ni kwambia asante na Mungu akubariki. Pia usisahau kudropisha comment yako baada ya ni kwambie tu unamsikiliza Masesyo Online TV hapa, na today nimekuletea update kali ni kuhusiana na msanii Konde Boy. Tunajua Harmonize wiki kama mbili zilizopita amesumbua sana. Tunakumbuka Harmonize kwenye Yanga Day, wiki ya mwananchi Yanga Day amesumbua sana, yani katikisa sana ile wiki, lakini wanasema mpira ni mapokezano, yani mbio za vijiti ni kupokezana. Ya tumekuja kuona wiki hii hapa ya kuanzia Jumatatu toka wiki ile iliyopita Jumapili, tumeona Diamond Platnumz saizi ameshikilia trending, ana trend hatari mpaka watu wanashangaa kwa nini msanii Diamond Platnumz ana trend, na kitu ambacho Harmonize ameshangaa Diamond Platnumz ana trend afu bado Harmonize anaendelea kumdisi Diamond Platnumz, kitu ambacho kinakuwa ndicho sicho. Ya nataka nikwambie kwamba Harmonize ameandika hivi kwa watu wa mtaani ambao mnapenda kuiga mavazi ya kijeshi, kuiga mavazi ya wasanii. Amesema nguo ya kijeshi ambayo anavaa yeye ni marufuku kuivaa mtaani, la sivyo unaweza kukutana na kichulachula. Si mnajua wanajeshi bwana ni vichulachula, maji hapo naenda kulia jawira.
Ameandika hina Kigoma, hakikisheni tarehe 28 mwezi wa 10 2020 tunamchagua rais
Wetu Dr. John Pombe Magufuli, hakikisheni tunaichagua CCM wabunge na madiwani wote. Taarifa kwa umma, hili gwanda la kijeshi sio ruksa kuvaliwa au kutumika na raia wa kawaida, ni kosa ya kisheria, msije mkayavaa huko mtaani. Mimi na ujeshi wangu wote nimeomba idhini kwa ajili ya matumizi maalum, na hili ndilo litakuwa vazi langu maalum katika msimu huu wa kampeni wote. Yani ukiona nimelivua ujue kampeni imeisha. Ya jichanganye upite na wewe, yani ukiona nimelivua basi ujue kampeni zimeisha. Uzuri zipo nyingi zinahesabika kwenye kabati, sijawahi rudia nguo, labda niipende sana. Afu ameweka emoji fulani za kucheka, yani anacheka cheka kwamba oya Kigoma ground. Ya hii ni disi fulani kwa Alikiba na Diamond Platnumz, kwa sababu Alikiba na Diamond Platnumz walienda Kigoma kwa kujaza, ni kwa wenyewe watu walilipa kiingilio kwenye uwanja na kuingia kuwaona Diamond na Alikiba, lakini yeye ameenda bure, ameperform bure, afu Kigoma imemshangilia sana. Kwa hiyo ni disi moja kwa moja kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba. Dropisha comment yako, team Kiba na team Wasafi.